Hizi ni durusu durusu za historia.
Mimi naitwa Hussein almaarufu kama Hizo Maplani, anajishughulisha na sanaa ya muziki hapa Lindi. World Music ni kundi ambalo linajihusisha na sanaa ya muziki wa kizazi kipya ambalo linapatikana hapa mkoani Lindi. Mantiki ya neno World Music ni
Kwa majina naitwa Hamisi Ali. Kwa jina la sanaa huwaga natumia H Star. World Music mpaka sasa hivi lina miaka kama miwili, ina maana limeanza mwaka na 2020 mwezi wa 12 na
wimbo wa kwanza unaitwa Jela ambayo umesimamiwa chini ya producer Momo, director ni M7MD Moses.
Changamoto ni nyingi sana hususani na kwa sababu unajua muda mwingine sisi wasanii tunatamani kufanya nyimbo kwa wakati, lakini inakuwa changamoto ya studio. Kuna muda mwingine unaandaa idea yako labda ili mradi uende studio mapema, lakini mazingira ya nani ya mfukoni kidogo inakuwa tofauti.
World Music haina management isipokuwa World Music ina wadau, na miongoni mwa wadau wao, kwa mfano labda kuna tukio ambalo linatarajiwa kufanyika siku ya leo la uzinduzi wa video, kuna wadau mbalimbali ambao wamejitokeza ikiwemo na Sambaza Ufahamu, Empire Photo Studio, lakini pia kuna Mwambe Spare Part, lakini pia kuna Ahaba Security na wengine kibao. Lakini ukizungumzia miongoni mwa mdau ambao tumeanza naye tangia World Music linaanzishwa mpaka kufikia leo hii usiku wa au basi, kuna mdau mmoja anaitwa Ahaba Security. Huyu ni moja ya mdau ambao wametusupport sana kuanzia kundi linaanza mpaka kufikia leo hii.
Idea ya wimbo wetu mpya, kwanza mara ya kwanza kabisa mimi na Chizo tulikuwa tumekutana tukasema bwana, sasa hivi lazima tuandae nyimbo yetu mpya kwa sababu tumekaa muda mrefu sana hatujatoa kazi mpya. Kwa hiyo tulifika tukashauriana, lakini kwa pale kwa haraka haraka hatukuweza kupata idea yoyote. Tukapeana muda kwamba kila mtu aondoke akatafuta idea ambayo itakuwa nzuri zaidi. Lakini kweli tulichukua kama siku mbili hatujaonana. Siku ya tatu tukaja kuonana, mwenzangu Chizo akawa na idea ni mzuri, labda naweza nikasema mzuri, lakini mimi pia idea yangu nilimshauri, akaniambia pia nayo ni mzuri, lakini kwa nini tusiende na wakati? Kwa sababu muziki wa sasa hivi lazima uangalie sokoni kipo kitu gani ndipo ufanye muziki na watu wakuelewe. Kwa hiyo akaniambia kwa nini tusimbe kitu fulani? Kwa nini tusimbe au basi? Au basi tuizungumzie au basi kinamna tofauti na wenzetu ambao waliimba au kwa msemo unavyotaka kuwa. Nikamwambia kweli au basi ni msemo mzuri, tupite nayo hiyo. Ya. Tukaanza kuandika siku ya kwanza tukaishia kati. Siku ya pili na imani ngoma ndo iliisha. Baada ya kuisha tukapeleka kwa viongozi wetu ambao kidogo wana support kwenye muziki wetu. Tukaenda kuwasikilizisha, kweli wakasema ngoma iko vizuri, sasa hivi inapaswa kwenda studio. Ya, tukaenda studio, tukaenda kufanya ngoma ya Ubasi. Ya.
Unaitwa Aubasi, umesimamiwa na producer Invisible chini ya studio ya Revolution Sound.
Kwanza kampuni ya ambayo tumefanya hii video yetu ni MK Studio. Lakini pia director anaitwa Faisali. Jina lingine unaweza kumuitaga Kifesi.
Siwezi kusema kwamba neno la mwisho, naweza nikasema ni maneno ya mwisho kwa mashabiki, lakini pia ningependa tu kutoa na maneno mengine kwa wasanii wenzetu. Kwa mashabiki kwanza waendelee kutuamini World Music kama World Music kwa vitu vizuri ambavyo tunavifanya, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo huko mbeleni vinakuja. Ukija kwenye upande wa wasanii wenzetu, wasanii inatakiwa tu tupendane kama ambavyo tunapendana, tunashirikiana kama ambavyo tunashirikiana, tunaalikiana matamasha mbalimbali, tunakuja kwa wingi kama hivi, tunafanya show na kadhalika. Lakini pia ningependa tu kuwashauri wasanii wenzangu ama wasanii wenzetu kwamba tuwe na uthubutu. Yaani mtu ukitaka kufanya kitu fulani hivi lazima uwe na uthubutu, na unapokuwa na uthubutu ndivyo jambo lako linakulia urahisi katika kulifanya hilo jambo. Kwa maana kwamba sisi tunapofanya hivi sio kusema labda sisi tuna pesa kubwa sana au kuna mtu ambaye yeye ndo ameshikilia kila kitu ambaye anasababisha kwamba sisi tuwe katika Sehemu ambayo sisi tupo, hapana, isipokuwa ni ule uthubutu ndio unatufanya tufanye vitu vikubwa kama hivi hapa. Kwa hiyo cha msingi tu wasanii wenzangu kwamba tupendane, tusie ile na roho ya kukaziana kaziana, ile kwamba mtu anafanya kitu fulani kizuri unashindwa kumsupport, mwisho wa siku unafikia wakati unaozunguka unasema sema maneno ambayo sio rafiki kwa wale watu ambao wanafanya lile tukio, ili mradi tu labda umkatishe tamaa kwa kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni muhimu tu kuwa una uthubutu, na lakini pia tunatoa rai tu kwamba kama kuna msanii wowote ambaye anapenda kufanya kitu ambacho sisi tukifanya, basi kama anapenda kuja kupata ushauri kwetu sisi, basi afike tu kwa ajili ya kutuomba ushauri, tujue jinsi gani ya kumsaidia.
Neno la mwisho kwa mashabiki zetu wa World Music, kikubwa waendelee kutuamini, watupe sapoti kubwa ili tuzidi kufanya kitu kizuri zaidi.
Hizi ni durusu durusu za historia.